Ebana, Mwijaku kumuonya Harmonize kutumia shisha. Ebana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Basi hii hapa ni ya kwake Mwijaku baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari na kusema kwamba yuko razi kumkanya Harmonize kutumia shisha ili awe na maisha marefu. Baada ya Mwijaku kuhojiwa na waandishi wa habari alisema kwamba Harmonize ni mtumiaji mzuri wa shisha. Kwa hiyo daktari kama daktari alivyosema kwamba hatoweza kumwacha Harmonize aendelee kutumia kilevi hicho, na yeye akiwa mbele yake basi kama akiiona atazima. Msikilize huyo hapa.
Shauri naweza
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche, ufiche nini? Hutaki kuficha. Namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima.
Bana, mbali na hivyo aliulizwa swali kuhusiana na kupata mtoto ambaye kwa mwaka huu basi mtoto huyo anatamani basi jina lake amuite Furaha. Mbali na hivyo Harmonize katika siku za usoni Mwijaku amesema kwamba na yeye pia anapaswa aoe, ambaye yeye pia ni mtoto wa Kiislamu, ambaye akizaa mtoto nje ya ndoa basi huyo mtoto ni haramu, ambaye katika siku za usoni anaweza akawa mke wake, kitu ambacho katika dini ya Kiislamu inasema namna hiyo. Sasa Mwijaku katika mambo ambayo amezidi kuinsist ni kwamba Harmonize asiwe mjuaji sana, inapaswa basi afunge ndoa ili aweze kuishi katika ndoa na achane na masuala ya kuwa na watoto nje ya ndoa. Basi mimi nafikiri kwamba haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, Mwijaku kusimama upande wa Harmonize na kumtetea na kusema kwamba anapaswa aachane na shisha. Shisha itamharibu mapafu yake, inapaswa awe na umri mrefu sana na wenye afya njema. Tofauti na hilo, basi swala la ndoa pia anapaswa alizingatie, asirukeruke. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni ambayo Mwijaku ameyasema katika mitandao ya kijamii baada ya kufanyiwa mahojiano. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.